Sasa lau ukabila wa mtu ungemwingiza mtu peponi, ingeanza na ami yake mtume huyu ambaye ni Abi Lahab. Alikuwa ni karibu wa mtume huyu, lakini atakwenda kuwa kuni katika moto wa Jahannam. Kabila yake haitomsaidia chochote. Mtume anatuambia, anatutahadharisha sisi Waislamu, tutahadhari na mambo ya ukabila. Dauha fa innaha muntina, acheni mambo ya ukabila haya ndugu zangu, kwani ni harufu mbaya. Leo mtu anapokuja kuposa binti yako, kitu cha kwanza unauliza huyu ni kabila gani huyu? La, kitu cha kwanza unauliza dini yake, Uislamu wake, tabia yake, ibada zake. Mtume anasema fadhfar bidhati din taribat yadak. Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawiju illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid. Leo ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, katika mji wetu wa Nairobi na mji wa Mombasa vile vile, sijui katika miji yenu huku, hii mambo ya ukabila imefika mahali pabaya sana, kiasi ambacho mtu akifariki, wanaohudhuria wengi katika mazishi hiyo ni kabila lake yule alokufa.